Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Ali Omari ametoa siri ya kile alichozungumza na mchezaji Feitoto ambaye yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa. Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam amehojiwa katika kipindi cha Clouds FM leo tena na amesema hivi: tuliongea kuhusu maisha kwa ujumla wake, amenipa historia yake na mimi nimempa yangu, na nikamwambia kila kitu anatekeleza Mungu wala asijali, ana mipango na fikra zake, awe huru kwa anachokiona, asimamie yale yote kama yeye. Hayo ni maneno ya Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini aliendelea kwa kusema, nilimwambia pamoja na yote, penda sana kusikiliza moyo wako hata kama utasikia kelele za huku na kule, lakini wewe kama wewe, Mungu amekupa nafasi ya kuongozwa na nafsi yako, na ndio maana kuna baadhi ya watu unaweza kujua kwamba hiki kitu ni kibaya kabla hata hujaambiwa kwamba hiki ni kibaya. Ndio maana hakuna anayependa kufanya mabaya mbele za watu. Haya ni maneno ya Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Omari Kawamba akitoa mazungumzo yake ya kile alichozungumza na Feitoto, mchezaji wa Yanga ambaye kwa hivi sasa yuko nje ya uwanja kwa takribani miezi mitatu, lakini mechi yake ya mwisho ni mechi dhidi ya Uganda, mechi mbili, mechi ya kufuzu AFCON 2023. Nje ya uwanja kwa takribani miezi mitatu, tukamuona mechi ya Tanzania Taifa Stars na Uganda akianzia benchi. Na leo hii Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametoa siri ya kile alichozungumza na mchezaji huyo katika kipindi cha Clouds FM ambacho kinaitwa Leo Tena.